Sana. Kwa hiyo nadhani ni makosa kufikiri ni kesi ya tatu. Nadhani ni kesi ya kipekee, ndio maana wengi tunapenda tuone yani inakuwaje, yani inakwenda kuzalisha kitu kipi ambacho hakijawahi kuwepo toka kosa la uhaini liwepo duniani. Kwa hiyo ndio maana wengi tunavutika kuiona, tujifunze, kwa sababu sheria ni mchakato wa kujifunza. Kwa hiyo mimi nawaambia Watanzania, sio kesi ya tatu, ni kesi ya kipekee na ndio kesi ya kwanza ya aina hii ambayo inazalisha shtaka la uhaini. Kwa hiyo sisi tunahitaji kujifunza na kuona linakwendaje. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nadhani kwa nchi hii, hii ni kesi ya kwanza ya aina hii kuwa kesi ya uhaini, sio ya tatu.
Shukrani sana, ni kushukuru kwa muda wako na tutaendelea kuzungumza hatua kwa hatua kadri muda unavyokuwa.
Kiongozi, kabla hujaondoka, ulienda kuonana na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na hii kesi.
Asante.
Hatukupata briefing baada ya pale. Kama ulitoa basi kuna watu wengine hawakutufikia, nikiwemo mimi mwenyewe mojawapo. Nini ulizungumza na Mheshimiwa Rais na alikuambia nini kuhusiana na hii issue ya kumwombea Lissu?
Swala la Lissu ni moja ya masuala ambayo tuliyawakilisha kwa rais. Sio ya Lissu, tuliwakilisha masuala ya demokrasia na utawala bora, sheria za uchaguzi na kanuni zake, swala la watu kupotea, enforced disappearance, na swala la msomi wakili Tundu Antipas Lissu. Na nilitoa briefing kwamba tulizungumza na nilisema, rais alisema wanalishughulikia, ametusikiliza na aliniambia hata wengine wamefika mbele yake, aliwasikiliza, watalifanyia kazi kwa utaratibu ambao hautaingilia utaratibu unaoendelea mahakamani. Na nilizungumza kwa umma, sema tatizo watu wengi hawapendi kufuatilia na wengi wanapenda kulaumu zaidi kuliko kusikiliza. Lakini nilizungumza na rais, tuliliwasilisha kwa ukamilifu wake, na alisema wanalifanyia kazi kwa utaratibu wao mwingine, lakini ambao hautauingilia kile kinachoendelea mahakamani. Nilitoa huo ufafanuzi mara baada ya kutoka kuzungumza na Mheshimiwa Rais.
Shukrani sana mheshimiwa.
Asante sana.